Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu. Wanufaika wa TASAF halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wameishukuru serikali kwa mpango wa kunusuru kaya maskini kwa kuwa miongoni mwao imewasaidia kuondokana na umaskini ikiwemo kujenga nyumba, biashara na kusomesha watoto.
Shukuru sana TASAF kwa sababu imeniwezesha pazuri. Nilikuwa na nyumba ya nyasi, sasa hivi nina nyumba ya bati, nina jiko, nina choo. Kwa hiyo naishukuru sana TASAF, imenisaidia vizuri. Afu na watoto watatu. Mmoja anasoma sekondari, wawili wanasoma shule ya msingi.
Unaitwa nani?
Leticia Lucas Milala.
Sawa. Kwa hiyo zamani ilikuwa na saizi hamjawahi pata malalamiko yoyote kwamba hamjawahi kukosa hela?
2019 tulipata ya mwezi wa pili. Tumerudia tena kupata mwaka huu mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Kwa hakuna malimbikizo yoyote.
Amna.
Kwa mnapewa vizuri.
Anaitwa Dr. John Pombe Magufuli.
Mnamwambia nini?
Namshukuru sana, aendelee kutusaidia.
Tunaohusika kuchukua zile pesa za TASAF. Basi nilikuwa nakula kama shilingi 10,000, shilingi ngapi naiweka hivyo hivyo. Baada ya kuiweka nikawa naiongezea ongezea nailimisha shambani. Nilipoelimisha shambani, kweli namshukuru Mungu alinisaidia kilimo changu. Karanga nilipata mazao ya kutosha. Mahindi na yenyewe nikapata ya kutosha, labda kwa mwaka mvua ya mwaka ndio imeniasili. Nikawa nimefanikisha lengo la kuboresha nyumba hii. Nikawa nimejenga, Nikafyatua tofali kwa nguvu za familia ya watoto ambao nilikuwa nao hapa. Nikawa nimejenga bati nganua. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha kuhusu hiyo TASAF na serikali kutusaidia katika msaada huu.
Na ushukuru mradi huu wa TASAF umenitoa pabaya, umeniinua, umeniweka pazuri. Lakini baada ya hapo tena nilinunua mifugo kama vile kuku. Kuku hizo ziliendelea kuwepo, zilinisaidia kwa matumizi yangu. Na hatimaye mpaka sasa nina vifaranga 39, mama kuku watano na jogoo mmoja. Namshukuru Rais na ninaitoa ushauri kwamba Rais pamoja na serikali yake iendelee kutuwezesha mradi huu uendelee, na vile vile wale wote ambao kwa bado hawajaingiza kwenye mradi huu waingizwe sasa.
Mratibu wa TASAF Bwana Alex Magesa ameeleza mafanikio anayoyapata huku akizitaja changamoto anazokumbana nazo ikiwemo baadhi ya walengwa kushindwa kujiendeleza kibiashara.
Sisi katika halmashauri yetu ni vijiji 13 tu ndio viko kwenye mradi na kati ya vijiji 54. Shukrani zetu kama halmashauri zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha kuwepo kwa mradi huu, na matarajio yetu kwamba awamu ya pili ya mradi huu itakuwa bora zaidi kuliko hii, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumejifunza ambavyo vilikuwa vinaonekana vinatukwamisha, lakini kwenye awamu itakayokuja tunategemea kwamba itakuwa ni awamu iliyoboresha zaidi kuliko hii tuliyopo sasa hivi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba walengwa wetu wengi walikuwa wanashindwa kuendeleza ile miradi yao wanayoanzisha, kama hii wakianza ufugaji pamoja na mifugo labda na mashamba, walikuwa wanafika njiani wanashindwa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kwa awamu inayokuja imeaddress hizi changamoto zote. Sasa tukapoanza awamu ya pili tutaanza kwa kushughulikia hizo changamoto.
Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera alipowatembelea wanufaika hao ameipongeza wizara namna inavyosimamia mpango huo, huku akitoa rai kwa baadhi ya watu wanaopata fedha hizo kuzitumia kinyume na matarajio ikiwemo kwenye pombe na gongo.
Kwa mimi niombe wizara na jinsi tunavyowasiliana basi kwa huu mpango mpya ambao unaokuja, kwa kweli ni kwamba kama dhamira iliyopo ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba kaya zote zilizobakia zitaweza kuunganishwa. Maana yake ni kwamba wananchi wawe watulivu, wawe wapole, na serikali, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alizindua mpango wa awamu ya pili kama sikosei wa TASAF ambao wenyewe sasa unakwenda kuwaunganisha karibu wananchi wengi na umeboreshwa zaidi. Maana yake ni kwamba ziko kaya ambazo walionwa awamu ya kwanza na ziko kaya ambayo mara ya kwanza hawakuwepo. Kwa mpango huu mpya nina imani mama kama huyu na mama wengine watanufaika zaidi. Lakini pia nitoe rai kwamba hizi fedha zikafanye kazi ile inayokusudia. Kuna wengine huwa wanajihusisha zaidi na kwenda kulewea pombe, kwenda kunywa pombe na kwenda kunywa gongo. Matokeo yake ni kwamba lile kusudio la serikali waliloweka serikali ya awamu ya tano linakuwa halifikiwi.
Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu Site TV TZ.